Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na raia wa Burundi Laudit Mavugo amefunguka kuwa Young Africans ina bahati kubwa sana kuweza kumnasa kocha Cedric Kaze kwa kuwa anaamini sasa wanaweza kucheza soka la pasi katika uwanja wowote watakaokwenda kucheza kutokana na kocha huyo kuwa na utaalamu huo ama falsafa yake ndo hiyo. Karibu sana popote pale ulipo, ni kujuze sasa kuhusiana na hichi ambacho mwenyewe binafsi najua utakuwa unatamani kuweza kufahamu, kujua na kuweza kuona pia ni kipi kilichochukua nafasi. Kumbukwe Laudit Mavugo ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya ushambuliaji. Amesema kuhusiana na kocha Cedric Kaze ambaye Young Africans tayari inaonekana ameshakwisha kumalizana naye. Naye mwenyewe pia alitweet na kueleza namna na jinsi ambavyo anaifuatilia Young Africans kupitia video mbalimbali na kuweza kujifunza katika mapungufu tofauti tofauti. Laudit Mavugo ametoa kauli hiyo kufuatia uongozi wa Young Africans kumalizana na Cedric Kaze ambaye anakuja kubeba mikoba ya Mserbia Zlatko Kiptochik ambako amesitishwa kibarua chake mara moja mara baada ya Young Africans kuonesha kama hawakuridhishwa naye ama hawakuridhishwa na kile ambacho alikuwa akiwa ofa ama kuweza kuwapa ama kukitoa kwao. Mavugo amesema anajua shida ya nchi zetu zipo kwenye viwanja ambavyo vingi vimekosa ubora wa kutosha, lakini bado naamini Young Africans wataona faida ya kuwa na Cedric Kaze kwa sababu timu itaweza kucheza soka la kuvutia kwa pasi nyingi katika uwanja wowote ambao watakwenda. Uzuri nimecheza hapo na naelewa, lakini nimefanya kazi na kocha Cedric Kaze wakati nilipokuwa Atletico. Naongea kitu ambacho nakijua juu yake, lakini yeye mwenyewe sio mgeni na mazingira ya Tanzania pamoja na mpira wake. Hivyo mashabiki wa Young Africans tarajie makubwa kutoka kwake. Haya ni maneno ya mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Laudit Mavugo ambaye anazungumza kuhusiana na kocha Cedric Kaze kwa sababu ameshakwisha kufanya naye kazi, lakini pia anafahamu vizuri kuhusu kazi zake na hivyo hana wasiwasi hata kidogo na kuja kwake Young Africans, akiwaambia wazi kabisa hapa wamelamba dume na hivyo wasipate shaka wala wasiwasi yoyote kuelekea kunako mafanikio, lakini pia kumsainisha mkataba ambaye anaonekana tayari kuja kuiungana ama kuja kusaidizana na wasaidizi wengine ambao kwa kiasi kikubwa wanaonekana wapo pale Young Africans kwa maana ya kocha msaidizi ambaye tayari yupo na kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho wengi wanasubiri kuja kukiona mara baada ya kusajiliwa wachezaji kadhaa. Sasa kinachosubiriwa kwa hamu ni kuweza kuona nini na ambacho atakuja kukiofa kocha, namzungumzia Cedric Kaze ambaye awali ni kama dili lake lilishindikana mara baada ya kudaiwa kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku ni kwamba alifanikiwa kuja kuhakikisha kila ambalo linawezekana linafanyika na hivyo kufanya jambo hilo pia kuwa rahisi na jepesi kwa upande wake mara baada ya kukamilisha ama shughuli zake kuonekana sasa yuko sawa na ameshakwisha kumalizana matatizo hayo. Ndio tayari Young Africans wameamua sasa, kwa sababu ndio lilokuwa chaguo lao la kwanza, na yeye sasa aje aungane na klabu hiyo Young Africans kuja kuleta kile ambacho awali ilikuwa ndo lengo kuu la kwao kama kuja kulifanya, lakini kuweza kueleza jinsi na namna ambavyo anaweza kaja kuisaidia Young Africans pale ambako ingeweza kufanya ama pale ambako ingeweza kupambana na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakasogea pale walipo. Na namnukuu hapa Cedric Kaze ambalo alisema, silali usiku naangalia video nyingi sana kuona jinsi inavyoweza kuiboresha Yanga kwa kusoma uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kundi lote, kuona jinsi tunavyoweza kucheza soka zuri. Hii ni kiukubwa ya Cedric Kaze na hichi ndicho ambacho amekuwa kikifanya wakati akiwa bado hajajiunga na Young Africans, na kipindi hichi ambacho pia ameagiza kusajiliwa kwa mchezaji Said ambaye tayari naye mkataba ameshakwisha kuhakikisha tayari ameweza kuweka mambo sawa.
Turejee sasa kwa Young Africans kuhusiana na Said.
Malizia sasa.
Ntibazonkiza.
Young Africans wenyewe wanasemaje mara baada ya kumsajili mchezaji huyo? Na ukumbuke tu ni kwamba jana Burundi wao wamerejea nyumbani kwao wakiwa na ushindi huo wa bao 1-0 ambao walichapa Taifa Stars juzi katika mechi ya kirafiki.
Bao 1-0.
Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Hassan Bumbuli.
Afisa habari wa Yanga.
Ni kweli ni mchezaji ambaye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na nusu, kwa maana kwamba atakapoanza kuitumikia Young Africans itakuwa ni katikati ya msimu. Kwa hiyo atatumikia msimu nusu ya msimu uliobakia huu wa 2020 2021 na 2021 2022 atautumikia msimu mzima. Na tumemchukua wengi wanadhani kwa sababu ya kuifunga Taifa Stars jana, lakini pengine hawajui tu rekodi na historia yake. Huyu anaelezwa kuwa ni mmoja ya wachezaji wenye mafanikio na wa mfano wa kuigwa katika nchi ya Burundi. Ni miongoni mwa wachezaji wa mwanzo kutoka kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, akiwa na mafanikio kwenye timu kubwa kubwa za Ligi 1 na pia ligi ya Uholanzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajimudu kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Young Africans sio tu kwamba tulimuona juzi, tulimuona muda mrefu na alikuwa kwenye mapendekezo ya mwalimu ambaye alikuwa aje kuifundisha Yanga. Kwa hiyo bahati mbaya yeye alikuwa na taratibu zake za kutaka kwenda kucheza barani Ulaya nje ya Afrika tena, lakini kutokana na janga la corona na vitu vingine, hii mipango yake ikakwama. Kwa hiyo bado aliendelea kuwa mchezaji huru, na alipokuja tulijaribu tena kurusha ndoano kwamba je, inawezekana, kwa sababu mipango ya usajili huko imefungwa na vitu kama hivyo. Basi alipoona inawezekana tukamalizana naye.
Lakini tukijaribu kuangalia pamoja na uzoefu wote aliokuwa nao, swala la umri Bumbuli ni kama vile mlikuwa mnaipiga madongo Simba kwamba wamesajili wazee. Huyu ana miaka 33, ni mzee ama kijana?
Inategemea unataka kumuita mzee kulinganisha na nani? Kwa sababu ukisema ni mzee umri wake ni mkubwa kulinganisha na mtu mwenye miaka 40 au 34 au 37, basi huyu anakuwa kijana. Ukiangalia kwenye soka letu sisi hatujataka mtu ambaye labda ameweza kufake. Tumeangalia uwezo wake anao, na ndio maana contract yake imekuwa fupi, lakini ukilinganisha na wengine wenye umri mkubwa kwenye ligi yetu, huyu bado anaonekana ni mdogo kuliko wengine. Kumbuka kuna wachezaji ambao bado walikuwa na kiwango kizuri na wanacheza kwa uwezo mkubwa sana hapa Tanzania. Sasa walikuwa na miaka 38, 40 na wanacheza. Kwa hiyo kwa kigezo cha umri na mkataba tuliompa sisi kwetu tunaona bado anaweza akatufaa na anaweza akatumika tu kwa kipindi hicho kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni mapendekezo ya mwalimu Cedric Kaze, inamaanisha kwamba Kaze sasa ndo anakuja kuwa kocha mkuu na ndo amemhitaji zaidi.
Mimi sijasema kwamba Kaze anakuja kuwa kocha mkuu, lakini tusubiri kesho tutajua kocha wa Yanga ni nani anakuja na anapatua kesho. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi. Najua itakuwa ni usiku, itakuwa ni tayari ni Alhamisi. Kwa hiyo tusubiri, lakini nikwambie kwamba mchezaji huyu alikuwa kwenye mipango ya kusajiliwa, lakini kwa sababu alikuwa na mahitaji yake ya kutaka kwenda kucheza nje ya Afrika, ndio maana hatukumsajili katika kipindi kile. Lakini pia ni bahati mbaya kwamba mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pilika pilika zetu za usajili hakutajwa sana wala hakutajwa kwenye vyombo vya habari vingi, kwa sababu wengi wamezoea majina fulani fulani yakitajwa na yakihusishwa na Yanga.
Ni afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli juu ya Said Ntibazonkiza.
Hassan Bumbuli.
Twalizoea tu polepole, mchezaji ambaye wanasema kwamba alikuwa katika mipango yao japokuwa hakuwa anatajwa sana
Umepatia.